Na hizo mboga amekosa mteja, mtu anakuja na mbuzi, anakuja na ng'ombe, anarudi. Na hiyo inatokana na uchumi, mambo ya uchumi kuwa chini sana. Na kila kitu Biblia inasema tufanye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo nimekuja tena tuombe kwa ajili ya uchumi wa Ngaramtoni kwa ujumla, au uchumi kwa ujumla, hata kama sio Ngaramtoni peke yake, sababu watu walioko hapa si tu wa Ngaramtoni, ni watu wa maeneo mbalimbali, watu wa Donyosambu, watu wa Sambasha, watu wa mjini, watu wa wapi kule maeneo mbalimbali. Na mimi nimekuja kama nabii, sijaja tu kama mwinjilisti. Sio kwa nimekuja kama mwinjilisti nikakufunulia maandiko ya Biblia, lakini nimekuja ili nikubariki. Na watu wachache ambao nimeshika mikono, nimewashika mikono kwa niaba ya soko zima, popote ambapo wametuona au wametushika mikono, hata kama umesikia tu sauti hii, haujabahatika kushika mikono yetu, Mungu anaenda kukubariki na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kukubariki na wewe. Natangaza soko lenu likawe juu, mauzo yako yakawe juu, mauzo ya mama mboga yakawe juu. Ngoja nikwambie, mwaka huu, mwaka unaokuja wa 2020, kuanzia leo safari ya kuendelea kwenda kwenye mwaka huo ni mwaka wa mtu mdogo kwenda kuwa mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Wamama mnaenda kuwa wafanyabiashara wazuri wakubwa kabisa. Hautauza tu Ngaramtoni, lakini utakuwa na mtaji wa kwenda masoko yote ya mkoa wa Arusha au wilaya au na nje hata mkoa wa Arusha. Nimekuja kubariki soko hili kwa jina la Yesu. Baba, naibariki soko la Ngaramtoni. Baba, nalinua soko la Ngaramtoni. Namuinua mwanaume na mwanamke, na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kwa niaba ya watu wote. Sogea tu, usifanye, usiniguse kidogo, naomba tu ya naomba kwa ajili ya watu wote, wote kabisa, wote kabisa. Naomba huyo mwanaume na mwanamke, inua mikono yenu. Hawa wawili nitawashika mikono hivi, ishara ya kuwaombea wanaume wote, wanawake wote, Mungu akapata kukumbuka uchumi wenu. Najua mnahangaika, najua baba, kwa sababu nina baba anavyopenda kufanya kazi kwa ajili ya watoto wake, na mama kwenda kufanya majukumu kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo na mimi naielewa uchungu wa mzazi wowote, na ndio imewafanya kuwa sokoni kila itwapo leo, bila kujali unanyeshewa, bila kujali jua. Wengine wanakuja na watoto, naona anauza karoti za 10,000, mtaji wake 5,000, lakini yuko na watoto amewapakata. Inaonyesha jinsi ambavyo mnapambana kwa ajili ya uchumi wenu kukua. Leo hii nawaombea, nitashika mkono wa mwanamke lakini na mwanaume pia, kwa niaba ya wanauchumi wote, wapambanaji wote, wakapata kushinda katika vita hivi vya kiuchumi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nawainua Baba, nimeinua uchumi wa mwanaume na mwanamke kupitia soko la Ngaramtoni, kupitia gulio hili, uchumi ukabadilike, uchumi ukabadilike, uchumi ukapande. Waliokuwa na uchumi wa vitu vidogo, waliokuwa na uchumi wa 10,000, 20,000, na wapandishia leo kwa jina la Yesu Kristo. Napandisha uchumi wao, napandisha uchumi wao, nakemea chuma ulete, nakemea madeni, nakemea laana. Wengine wanakimbia kwa sababu ya madeni, wana madeni. Leo nimekuja kuokoa, watakapoondoka leo wakapate kulipa madeni, madeni yakalipwe, yakalipwe, madeni yakalipwe wanaodaiwa. Ninakuombea leo, mwanamke, huyo mwanaume, uchumi wako ukapande, ukapate kumudu kuendesha familia, kusomesha watoto, kulipa kodi ya nyumba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kusomesha watoto. Nakemea Magonjwa kwa kila mtu ambaye yuko kwenye soko hili, kuanzia hapa mpaka stendi, kwenye bodaboda, wawe na afya, wawe na kibali. Watu wa hai, ninawabariki leo. Nimebariki udongo wanapokanyaga, udongo umebarikiwa leo. Ninavunja laana ya Ngaramtoni inayotokana na mambo ya kale, uchawi wa mapaka, wa maumbwa, unaikemea leo. Inawasha moto kupitia sauti yangu, moto unaosafiri kupitia hali ya hewa, uende madukani, uende kwenye magari, uende kwa mwanamke, uende kwa mwanaume. Wewe na moto ile, hata dia na moto, hata damu na moto, ina moto sasa, ina nariki sino, tejelai, tadanyayo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya uchumi. Baba, asante kwa ajili ya uchumi wa Ngaramtoni. Umeibariki hali ya hewa na hali ya hewa naibadilisha, hali ya hewa naibadilisha. Naondoa hasara, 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 naondoa hasara. Kuna watu wanafunguliwa, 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 kuna watu wanafunguliwa. Uchumi wako na ufungua leo, na ufungua leo, na ufungua leo. Baba, umenituma kama nabii, napiga kelele, wabariki wanao, wakumbuke wanao, wakumbuke wanao, wakumbuke wanao. Wanauza ndizi, wanauza karoti, wanauza mboga, vijana vijana wanajiandaa wengine kuiba baadaye, kukaba watu baadaye, kwa sababu hawana hela. Naomba leo akapate kazi, vijana akapate kazi, vijana akapate ajira, vijana akapate kazi, ili waoe, ili wawe na familia, ili wawe na adabu, ili wawe na heshima. Wajalie watu kuokoka, wajalie watu kwenda kanisani, wajalie watu kukucha wewe. Ramayanda rabasaka lebrahandi sakatia ikandaramasakata. Jesus. Naomba watu wote tutashangilia kwa sababu Mungu ametenda. Nitahesabu mpaka tatu. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Nitahesabu mpaka tatu. Ya tatu utashangilia. Hapo utapiga makofi hapo kwenye zako, hapo kwenye karoti yako, hapo kwenye pikipiki yako, hapo kwenye yako, utapiga makofi, utasema Mungu umenisikia. Acha kiburi wewe, tuulize sisi, alafu tutakwambia vizuri sana. Tutakwambia vizuri sana. Kuna wengine ni wasomi tu hapa, lakini hawana hata mia, lakini kwa sababu tu amemkosa kumjua huyu Jehova, kumjua huyu Mungu. Tuko na maombi kila mara hapa Kibaoni, watu wanatoka maeneo Dar es Salaam, mikoa, lakini watu wa Ngaramtoni sijawahi kuwaona moja moja ambao Mungu amewajalia. Nashangaa watu wanashuhudia magari, wananunua magari, wanakuja kwa nabii na sababu wananunua magari, wananunua viwanja, wanajenga nyumba, lakini wewe mtu wa Ngaramtoni umekaa kuuza karoti hoho, lakini Bwana amenituma kwa huruma. Nije nikubariki leo, nikuondolee laana leo, nikuondolee umaskini leo. Umaskini chini, umaskini chini, umaskini chini, umaskini chini, umaskini chini, umaskini chini, umaskini chini. Naomba uzingatie kitu kama hiki. Mimi sio mhubiri mdogo wa kuja kupiga sana na nyie kelele. Nakumbuka wahubiri wanakuja hapa, wewe unauza mboga mboga, na nyie ni mashahidi. Unauza mboga ya 5,000, lakini anakuja huyo unamzawadia fungu moja kama sadaka. Kuongo kweli? Unauza nyanya, unashika, msogeze huyu, msogeze. Toka, toka tena, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes. Mwana mauti, mwana mauti, mwana mauti, mwana mauti, toka, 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 toka. Kuna kitu inatoka ndani yake, kuna kitu inatoka ndani yake. Roho ya Mungu mwenye enzi yote. Asante. Moja, mbili, tatu. Haleluya. Naona wengine hawataki, lakini mimi ni nabii. Ni kwamba Nikakukwaza, ningewaondoa wengine wachawi ambao wanakasirika ninapowabariki watu wa Mungu. Wengine ni washirikina hapa hapa. Hapa nime ngitu makumbumirita. Yangiri sana natia arkarasha natia tongosha kaka dada kaka dada kaka dada kaka dada kaka. Nakwambia utashangaa Jumapili na kuendelea kwenye midada mingine inayo, utashangaa kama ulikuwa unakuja hapa unaondoka bure, utakuja utaondoka na kitu kwa jina la Yesu. Utakuja utaondoka na kitu kwa jina la Yesu. Utaondoka na kitu nasema. Utaondoka na kitu nasema. Hebu pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hela. Pokea. Pokea upako wa hela. Pokea. Pokea upako wa hela. Pokea. Mnyanyue huyo kaka. Mnyanyue huyo kaka. Kaka, habari?
Nzuri.
Wewe unatoka wapi?
Ngaramtoni.
Ngaramtoni, wewe ni Arusha?
Ni Masai kabisa.
Masai kabisa.
Eh.
Mzaliwa wa wapi?
Wa Ngaramtoni.
Wa hapa Ngaramtoni.
Eh.
Oh my God. Yelo sekuno, sekuno.
Eh.
Yelo sekuno. Adada namuona mtu anaitwa Sekuno. Sekuno, Sekuno. Unamjua?
Simjui.
Wewe unajua Kiswahili?
Eh.
Unajua Kiswahili? Unamjua Sekuno? Naona mfanyabiashara wa ng'ombe anaitwa Sekuno.
Eh. Eh.
Naona anachukua nyota yako na karibia ufe sasa.
Saidie baba.
Naona anamtolea unabii anazimia. Unabii unamzima. Msimamishe. Naona katika ulimwengu wa roho kuna mapepo ya roho ya mauti ambayo inakufanya, najua kuna mtu ambaye umemwibia vitu vyake. Kuna mtu ambaye umewahi kuchukua vitu vidogo vidogo. Ukachukua kwa sababu ulikuwa na shida. Ulipochukua akakuendea kwa mganga amekuloga. Na unasikia miguu inawaka moto, saa nyingine tumbo linawaka moto lote. Eh? Naona kitu ambacho umewahi kuchukua na mtu amekulogea hapo. Muda kuna vitu ambavyo umechukua chukua. Kuna mtu amekulogea, ameloga kila kitu chako. Yule mama mwingine ambaye nilikuwa nimeshika mkono yuko wapi? Njoo. Njoo mama, mume wako yuko wapi? Mume wako yuko nyumbani? Ile kesi imeisha.
Ana kesi.
Kuna kesi naona, kuna kesi Alarabal, kuna kesi.
Olarrabal olaiguanak.
Alarabal ndio inaitwa kesi.
Sawa.
Eh? Nasema na kuona kuna hiyo kesi Alarabal imeisha au bado?
Bado
Bado. Kumbe hujui maana ya kesi au niongee lugha gani nielewe?
sijakuelewa vizuri.
Ah, kumbe hujanielewa vizuri. Yaani mimi ninapokuangalia hivi nachukua picha yako yote. Naona kesi ambayo ipo na hiyo kesi itakuja kuua mtu kwa sababu hamtakubaliana, kwa sababu naona malaigwanani ni wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Unahitajika nyama choma, inahitajika pombe, inahitajika uongo, inahitajika rushwa ili kupotesha haki. Umewahi kuja kanisani kwangu?
Sijawahi kuja.
Umewahi kunipigia simu?
Hapana.
Sasa mimi nimejuaje napokuangalia alafu naona kinachotesa familia yenu? Eh?
Ni kweli ipo.
Naonaje?
Ni kweli baba, unavyosema ni kweli.
Si kweli? Nakuombea leo na nimeinua mkono wako nakuombea kwa habari ya hiyo kesi ambayo itakuja kukaa, na naona ni kesi kabisa ngumu, kwa sababu watu wameweka vifua ili wapate kitu, ili kesi hiyo ikaishe na wewe ukapate kuwa mshindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu name. Wewe ndio nilikushika mkono. Shika hii hela, inua mkono wako. Shika nawe mwanamke. Sema kwa jina la Yesu. Uchumi wa Ngaramtoni umeinuliwa tena. Umeinuliwa tena kwa wanawake na kwa wanaume kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Amen. Basi kila mmoja aende kwenye sehemu yake sasa. Uza sasa, utaenda utauza haraka haraka.
Nenda pale utauza haraka haraka. Naomba niwaone dereva toyo, dereva toyo, dereva toyo. Haya. Jamaa tu kwenye toyo mkasahau Mungu. Kwa sababu watu wengi wa toyo, Mungu kama ananiambia nataka ukawabariki watu wa toyo, dereva wa toyo. Lakini Mungu akaniambia sehemu anaita Kibaoni kwa ajili ya mambo ya ili maana mnasababisha ajali, mnapata wenyewe ajali, lakini nitakuja nitavunja hiyo roho kwa matoyo yote, na siku hiyo nitatangaza siku sehemu ambayo tutakutania. Mimi nitakuja nitakutania na matoyo, lakini nitawasaidia wengine element ya pikipiki na vitu vingine kadhalika. Lakini muende kwa nidhamu mnapobeba watu, mnapojibeba wenyewe. Heshimu Mungu. Msiwe watu wa kurukaruka kusababisha fujo. Lakini naombea kazi yenu ikapate kuwa njema. Nunueni pia pikipiki, maana inasaidia, badala ya kwenda kuiba unapata chakula ya watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa niaba ya madereva toyo. Haisi zikaanza safari na kufika salama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Angalia wanaingia kwenye haisi kwa sababu naombea haisi. Wanaingia kwenye haisi. Naiombea hiyo haisi ifike salama. Haisi zote, kwa niaba ya haisi zote zilizoenda mjini Donyo Sambu, naombea haisi hii ukapate hela kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio dereva haisi. Chukua hii kwa niaba ya madereva wote kwa jina la Yesu Kristo. Wanaweza kusema na mbele hai. Mguu nauma. Baba, kwa jina la Yesu naomba kwa ajili ya mguu. Uvimbe utoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uvimbe uondoke. Uvimbe uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi tayari. Fanya hivi. Kanyaga, kanyaga, kanyaga tu vizuri. Kanyaga. Toka pepo. Haya, toka. Achia. Toka. Achia kwa jina la Yesu. Toka. Achia. Achia. Achia, nasema achia mguu. Achia mguu kwa jina la Yesu. Namwombea kijana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mguu kae sawa sawa. Mguu kae sawa sawa. Mguu kae sawa sawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu inayokula nyama, mfupa na itoesha leo kwa kugusa hapa na itoesha.
Mama, habari? Unataka unauza mboga? Mtaji wa mboga yote shilingi 30. Ehe, wewe ndio unauza na nyanya na vitunguu. Sasa unauzaje? Bwana asifiwe. Nije niwabariki watu wadogo wapande. Wewe mama, nauli yako ni 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000. Mungu anaenda kuwapandisha. Yaani maneno nayoongea hujasikia ni fedha.
Seka, lakini pia mnafanya kwa ajili ya watoto wenu. Naita kwa sababu mama kama wewe ndio
Kwenda.
ya kufungia. Wewe ndio unauza mboga. Mama bado. Uko ni mtoto ni wako? Eh? Hebu. Leta mtoto. Hebu mtoto ni wako kabisa. Sogea, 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 sogea. Sasa mbona unakaa mtoto ni ndio? Eh? Ndio unauza hiyo. Kwa hiyo huna mtu wa kumwachia, unakaa na mtoto unauza na yeye. Pole sana. Hivyo unauza hii hapa. Ni nani hiyo? Naitwaje? Kazi yake?
Mama anachanganyikiwa.
Anaumwa. Aha. Shilingi ngapi glasi? 500. Mtoto wa kwako? Eh? Ni mjukuu wako au mtoto wako? Mjukuu. Mdada yuko wapi? Eh? Maembe. Wewe unauza nini? Eh? Parachichi. Hebu moja. Hizi unauza hii shilingi ngapi? 100. Kwa hiyo unauza parachichi tu.
Kama kuja atakuja tu kwako.
Hiyo yote ni shilingi ngapi? Unauza shilingi ngapi hizo zote? 5,000. Mtaji wa 5,000. Haya, chukua mtoto. Mtaji wako ni 5,000. Haya, nakuongezea. Bwana asifiwe. 1,500. Na wewe unauza hivi? Acha ni. Eh? Wewe unauza kuku shilingi ngapi hiyo kuku? 10,000. 10,000. Kweli. Mtaji wenu kakue kwa jina la Yesu. Mtaji wenu kakue kwa jina la Yesu. Mtaji wenu kakue kwa jina la Yesu. Vipi? Unauza hii? Shilingi ngapi shilingi moja? 500. 500 full.
Wacha nikuongezee mtaji. 2,500. Hamna njia. Aha, acha nikuongezee mtaji. Acha nikuongezee. Hesabu. Acha nikuongezee. Unauza shilingi ngapi? 100 100. Hebu weka chini, weka chini. 100 100. Wape hawa vijana wadogo wadogo, maana wameona wamechoka. Simama taratibu. Wape vijana wadogo wadogo hawa. Hesabu tu. Gawa. Wewe hesabu. Simama hapo hapo. Gawa 10,000, gawa 10,000. Gawa 10,000. Kilo 2,000. 2,000 kilo. Mama mjane yuko wapi hapa? Mama mjane. Njoo. Mama mjane. Simama hapa. Haifanyiki. Leo mama mwekee kilo ya mchele, mwekee kilo ya sukari, mwekee na lita 1 ya mafuta. Changamka. Na huyu pia mwekee, na wewe ni mjane? Bwana asifiwe. Nimekuja kuwaombea kwa jina la Yesu. Mungu awakumbuke mnapozunguka zunguka kutafuta kwa ajili ya watoto wenu. Vijana Mungu awape kazi. Anaye mwenye biashara Mungu awape wateja. Mkapate wateja. Wateja wa nguo, wateja wa chakula, wateja bodaboda, mkawapate kwa jina la Yesu Kristo. Watu wajane. Baba huyu kesho atashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mama, naona kidogo kuna kitu imewekwa nyumbani pale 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 mlangoni kwenye boma, naona chupa ambayo imewekwa ni ya damu.
Kamera
Naonyesha wameshatoka, wameshaweka chupa nywele Na ni wewe sasa umebaki na wewe. Yaani watu wanakufa kweli, sio kana kwamba ni wewe peke yako. Watu wanakufa kufaga kila mara.